Sasa hiyo ndio siku ya mwisho, huruhusiwi tena baada ya tukio hilo, huruhusiwi kukata kuchwa, huruhusiwi kunyoa nywele yoyote mpaka utakapomaliza hija. Hapo mikati mnaruhusiwa kabla ya kuhirimia, mnaingia msikitini, unaoga, kama kujisafisha unajisafisha mwili wako vizuri, unamaliza, unahirimia hija, unavaa mavazi yako, unahirimia hija. Hapo tena ushakaa kwenye utumwa wa hija, yale yote ambayo huruhusiwi. Hapo huruhusiwi kukutana na mkeo, huruhusiwi kukata kucha, huruhusiwi kunyoa nywele. Hapo utabaki hivyo mpaka unamaliza hija katika siku zako zote zile. Unaona Uislamu ulivyo mtamu.
Naam.
Yaani unaenda kutengenezwa, unaenda kupikwa. Sasa hii mikati, tulipofika mikati, ilipofika jioni kama saa 11 tukaanza safari ya kuelekea Maka, mwezi 6 kuamkia mwezi 7 huo. Sasa kwenye mabasi mle tukawa tunaleta tarbia hizo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Nakumbuka katika basi langu nilikuwa na mzee wangu, kipenzi changu, mzee Salumu Darweshi Mtimkavu, babake mdogo wangu Abduli, mume wa Dida.
Dida.
Diva, mume wa Diva.
Diva.
Nilikuwa na yule mzee kwenye hiyo safari. Ndio tulikuwa tunaongoza zile takibira. Tukaenda mpaka tukafika Maka siku ya mwezi 6 ile, tukalala. Mwezi 7 tukashinda Maka. Mwezi 8 asubuhi tukaondoka Maka kwenda Mina. Lakini hapa Maka hapa mimi niliwahi kupata tukio kubwa sana ambalo katika maisha yangu silisahau na lina majibu.
Naam.
Na hapa ndipo Mungu alipoanza kubadili maisha yangu kwenye safari hii ya hija. Yaani hapa ndio Mungu alianza kunitoa kwenye umaskini kunipeleka kwenye uwezo.
Sawa sawa.
Sitaki kujiita tajiri, lakini uwezo wa kubadilisha mboga. Mungu alianzia hapa.
Sawa sawa.
Sababu nakumbuka siku moja mimi nilipoondoka, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Sheikh Ali Mbwera. Ni maarufu sana.
Ndio.
Yupo hapa mjini. Alinichukua uwanja wa Zakiem.
Ndio.
Zakiem pale pale uwanjani, bakiza siku 3 kuondoka.
Mbagala.
Kwa sababu mimi nilipelekwa hija na Rais Jakaya, ndo alinikatia tiketi na gharama zote za hija wakati ule katika tiketi zake.
Jakaya. Sawa sawa.
Zimebakia siku 3 kuondoka, Ali Mbwera aliniita Sheikh Ali. Tukakaa uwanjani Zakiem ground Mbagala.
Mbagala pale.
Tulikaa chini kabisa. Akaniambia, unajua ndugu yangu unakwenda hija? Nikamwambia ndio. Unajua kinachokupeleka hija? Nikamwambia ndio. Akanambia sasa nataka nikufunde unakwenda hija, ujue unakwenda kufanya nini. Kuna watu wanakwenda hija kutalii, kuna watu wanakwenda hija kumuomba Mungu. Yaani wewe unapata fursa ya kwenda kuongea na Mungu nyumbani kwake. Yaani kama vile umepata fursa ya kwenda kuonana na rais Ikulu. Yaani ukifika Ikulu ukionana na rais, usiende kuomba vitu vya kijinga.
Labaika.
Nenda kaombe vitu vya msingi. Kwa sababu ukitaka kujua unakwenda kwa Mwenyezi Mungu, mkishaweka nia mikati, maneno mnayokwenda kusema rabbaika Allahumma rabbaika, rabbaika la sharika laka rabbaika, innal hamda lakal mulk wal mulk lakal hamdu wa ni'mata lakal hamdu rabbaika Allahumma rabbaika. Sasa kama unamwambia Mungu rabbaika Allahumma rabbaika, rabbaika la sharika laka rabbaika, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka rabbaika. Kama maneno haya unayatamka rabbaika Allahumma rabbaika, tunakuitika ewe Mola wetu, tunakuitika. Lakal hamdu, utukufu ni wako. La sharika laka, huna mshirika wewe. Lakal mulki la sharika laka, wewe ndio mfalme, ufalme ni wa kwako, huna mshirika. Maneno haya unayasema, unakwenda kukutana Mwenyezi Mungu ukaombe vitu vya kijinga. Dokta, nenda kamwambie Mungu makubwa.
Sawa sawa.
Ndio hivyo, ambia kampe Mungu mazito. Kwa wakati nakwenda, kaka alinijaza yakini. Nikaondoka mimi, panda ndege Yemenia, tukashuka. Ndio hiyo mzunguko nilosema. Sasa niko Madina. Wakati nakaa Madina katika hoteli nilikaa na dogo mmoja, rafiki yangu, swaiba wangu, sijui kama yuko hai yule mtu. Alikuwa anakaa Kizuiani pale.
Ni katika maustadhi ambao rais pia aliwakatiaga tiketi enzi hizo kwenda kuhiji.
Ndio.
Unajua marais wengi wa Tanzania hata kama ni Mkristo huwa anawakatia watu tiketi wakati wa hija, wanawapeleka bure. Hata mama yetu Samia anafanya sana hilo jambo.
Ndio.
Basi siku moja, ile siku tulofika nililala pale hotelini. Katika zile siku zangu 8 9 za kukaa pale, nikasema kwa nini mimi nisikeshe msikitini siku moja? Nikaenda usiku wa kuamkia Jumanne. Amini, usiku wa kuamkia Jumatano, Jumanne kuamkia Jumatano. Lakini sikufanikiwa, na mimi lengo langu nilikuwa nataka nikasali eneo linaitwa Raudha. Pale msikiti wa Maka kuna eneo linaitwa Raudha. Raudha ni wapi? Raudha ni baina ya mimbari ya Mtume, yani kwenye mihirabu ya msikiti ilipokuwa, na eneo la chumba cha Aisha na nyumba Aisha ambako sasa ndo kaburini kwake.
Ndio.
Mtume alikuwa anawaambia maswahaba, mwenye kuswali kipande hiki cha mlango wa kutoka nyumbani kwangu mpaka pale kwenye mihirabu ya msikiti, mwenye kuswali, alikuwa anauliza, mnamjua mtu anayeswali viwanja vya peponi? Maswahaba anauliza, hatumjui ya Rasulullah. Akaambia, mwenye kuswali baina ya mlango huu wa nyumba yangu na pale kwenye mihirabu ya msikiti, huyo kaswali viwanja vya peponi.
Yanapo unakuwa upo peponi hapo.
Yani hapo unaswali mbele ya mikono ya Mungu. Yani jibu lake Mtume alichotaka kuonyesha mwenye kuswali hapo, kaswali, yani swala yake lazima ikubaliwe na dua yake lazima ipokelewe. Sasa ile usiku wa kuamkia Jumatano nilikwenda hapo, nilipakosa. Mwanangu, wakati tumefunguliwa mlango nilipitia babu, mlango unaitwa babu Abubakar. Mlango wa Abubakar Siddiq unaitwa babu Abubakar. Wakati natumbukia kwenda nikapata eneo, nikasimama, nasubiri nisimame nifanye nihirimie swala, nisali rakaa mbili. Nimepata eneo zuri. Basi walikuja watu si wanatoka nchi gani? Yaani mimi pale niliposimama sikioni kwangu ndo kiunoni kwake. Yaani alinisogeza kwa mguu tu, mimi nilijikuta niko mita 6 nje.
Warefu.
Walefu wana maumbo makubwa, si watu wa nchi gani ya Arabi. Nikashindwa kuswali, nikatoka eneo.
Alikusogeza na kimguu tu hivi.
Yaani mguu tu hivi mimi nishasogea mita 6. Mimi nikatoka nikakosa. Ikaniuma sana. Kaniuma mno. Lakini nikasali ndani ya msikiti, nikamwomba Mungu asiniondoe mji wa Maka mpaka nipate muda wa kusali pale msikitini katika lile eneo Raudha.
Naam.
Nikaenda kesho yake usiku wa kuamkia Alhamisi, Jumatano kuamkia Alhamisi.
Jumatano kuamkia Alhamisi.
Siku ile tena nikaenda, lakini niliposukumwa nikawa mbele ya mihirabu, nyuma yangu kaburi, mbele mihirabu, alafu mbele ndio safu ya mwisho, yani hakuna wa kunitoa nje wala wa kunipeleka pembeni. Nimekaa eneo sahihi. Eneo lile Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha msali rakaa mbili sunnatul haja. Mimi nilizisali 6, 2 niliona hazinitoshi.
Yaani ukaongeza zako 4.
Za kwangu kuongeza ibada si dhambi bwana.
Naam.
Au maswahaba walikuwa na wema wingi, ndio maana wakasali 2. Mimi nina dhiki, mimi nina shida, nimetoka nchi maskini, nalala jumba kama banda la udongo tu. Nyumba yangu wakati wa madirisha ya ovyo ovyo, banda, mlango ukipiga tu na kikumba uko ndani. Sina gari, sina chochote, maisha magumu. Nataka kumwambia Mungu mimi umaskini siutaki, na mambo yangu ya kumwambia Mungu. Hapo niliomba mambo 7. Na wallahi katika yote yamebaki mawili tu.
Matano unaweza kutuelezea kwa uchache?
Yote Mwenyezi Mungu matano kanipa, kasoro mawili tu. Mawili tu ndiyo yamebaki na inshallah yatapatikana. Haya matano siyasemi.
Kwa nini uyasemi dokta?
Hata mawili angalau.
Haya matano siyasemi.
Tupe hata matatu au mawili.
Hapana. Haya yalikuwa private yangu na Mwenyezi Mungu.
Mawili yaliyobaki.
Da.
Au yalobaki?
Yalikuwa makubwa sana. Yaliyobaki la kwanza kufa na miaka 63.
Ndiyo.
Hilo Mwenyezi Mungu nilimuomba nife na miaka 63.
Ndiyo. Ndiyo.
Hilo Mwenyezi Mungu nilimuomba. Alafu jambo la tatu, jambo la mwisho silisemi pia.
Sawa sawa.
Naliacha kwa sababu nina siri kubwa sana kwenye hivyo vitu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia, baada ya matukio yote hayo mimi nikasali raka zangu 6, nikamwambia Mwenyezi Mungu. Lakini nilipomaliza kuomba dua, nilipotoka kuomba dua nikasali ya sala ya alfajiri, tukamaliza.
Ndiyo.
Baada ya sala ya alfajiri nikaenda kwenye maji ya Zamzam.
Mle ndani ya msikiti wa Madina kuna mafriji ya maji ya Zamzam, unakunywa bure tu. Kachukua glasi yangu nikakinga maji nikayasomea. Sikiliza hiki kisa. Nikayasomea. Alafu nikamwambia Mungu, yale mambo saba niliyokuomba katika msikiti, nyumba hii tukufu, nyuma yangu kaburi la Mtume, mbele yangu mahala aliposimama, kwa utukufu wa yule kiumbe, kama ile dua Mwenyezi Mungu umenikubalia na kuomba unipe ishara kabla ya adhana ya sala ya dhuhuri. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Saa 12 alfajiri nasema maneno hayo, tumemaliza kuswali asubuhi. Namaliza nikapuliza, nikanywa yale maji. Nikachukua maji mengine nikanywa, nikachukua glasi ya tatu nikanywa, nikaondoka. Nimechoka sana na usingizi. Nikaenda kulala. Mungu anijibu kabla ya sala ya Ijumaa, na nikataja ishara yenyewe, yani nataka nipate nini, lakini ishara pia sihitaji, kwa sababu ilikuwa baina yangu na Mwenyezi Mungu, siri yetu.
Ijumaa. Siri yenu.
Kaambia ishara naitaka Mola wangu unionyeshe kabla ya sala ya dhuhuri, maanake kabla ya saa 6 kamili hiyo ishara itokee, na hapo ni saa 12:30, saa 1 asubuhi. Mimi nikatoka, usingizi umenibana, nikaenda kulala. Huyu rafiki yangu ambaye alikuwa kizuiani hapo, akawa tunalala chumba kimoja, vitanda tofauti, akaamua sasa kunibebea chai aniletee kutoka hotelini. Najua dokta atachelewa kunywa chai na yule katoka kukesha. Ngoja nimcheke. Unajua ukishakuwa kiongozi maarufu na nini, watu wa kawaida wanatamani kuwa karibu na, akaniletea chai. Basi aliniamsha ni alivyoweza, kama nimekufa. Usingizi umenibana.
Msingizi mzito.
Ilipofika saa 5 kasoro nikaamka. Ishara ya kwanza ikatokea. Saa 5 na dakika kama 20 ishara ile ikajirudia. Saa 5 kama na dakika 40 ishara ikajirudia. Mara ngapi hizo?
Mara tatu.
Yani